Yaani nyota walionao Yanga wanaibeba timu na uongozi wao. Kwa benchi la ufundi likiyumba, wakirekebisha, huwa tunaona mabadiliko yake. Hapa naeleweka?
Ndio.
Hamdi alikuja akawakuta baadhi ya wachezaji wakawasajiliwa wengine, Yanga iliyumba, baadaye ikakaa sawa. Amini naongelea Nabi na aliingia nusu msimu.
Ndio.
Msimu uliofuata Nabi akaanza kuishika ligi, wakafanya vyema, wakaenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Mwaka wa Gamondi 23-24 wakafika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nyota wale wale wa Nabi.
Ndio.
Ila Gamondi alivyokuingia aliingia na Pacome, aliingia na Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli na wengine wengine, lakini naongelea wale key players.
Ndio.
Gamondi akaamka nayo 24-25 akalegalega. Na wakati analegalega Yanga wakafuta benchi la ufundi wakamleta Ramovic.
Ndio.
Akakaa kama miezi miwili na timu ikakaa kwenye hali yake ikaperform. Akaja Hamdi akamalizia na Yanga haikuguswa guswa tena, ikafanya vizuri mpaka wanamaliza msimu. Alivyokuja Folz, nyota wale wale, ikaongezewa nguvu kidogo. Sijui kilimpata nini, ndio maana siku zote nimekuwa nikitamka ni ngumu sana uwe unakunywa soda huku unaitingisha gesi. Hapa naeleweka?
Itakupalia.
Lazima ikupalie na itatoka, tutatokea puani. Yaani iko kitu kilileta shida, na ndio maana Folz ya kuweza kuifanya Yanga ikatakiwa vile ambavyo inapaswa kuwa. Kwa nini? Aliibadilisha timu kile kikosi cha kwanza kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ukiwekeza lazima ufanikiwe. Nyinyi hamji Masaki for nothing. Mnakuja Masaki kwa sababu mnajua mnachokifuata ni chakula cha mtazamaji wako wewe, Bongo Headline, Sports Point na Matole TV. Yaani hiyo ni investment mmeifanya, kusaka content, kusaka maudhui. Ndio maana mnatumia gharama zenu kule, mnakuja huku mnapiga lunch Masaki. Lunch Masaki gharama. Mnakaa maeneo haya ya gharama, mnanisubiri, tunafanya interview dakika 30 40. Hiyo ni uwekezaji. Na ndio maana matokeo yake unawapata viewers. Yule ambaye yuko Tungule Linyonde atawapata viewers wake 3000 2000 akiishia Tungule nini? Tungule Linyonde. Sports Point huyu hapo masaa 24 hajaisha, ana 70,000 viewers tayari ya jana tu. Ni kitu kidogo?
Kitu kikubwa.
Sports Point umevuka subscribers 50,000. Ana 23,000 subscribers, 20,000, lakini viewers milioni ni 70,000, yani mara tatu. Yani Benjamin inajaa afu wengine wanafukuzwa. Masaa 24 bado ni investment. Kwa aliyewekeza ndio atakaye pata. Huyo Matole kule Facebook unaingiaga mpaka naogopa. Hey, babu 160,000, 250,000 viewers. Hey. Yani Benjamin hizo nne. 250,000 Benjamin ngapi? Sababu Benjamin moja 60,000. Si ndio? Ushafika mpaka milioni? Haya, nisaidie wewe kama hujafa hiyo siku na nini yako hiyo. Mimi binafsi Facebook alirekebisha huyu. Ilikuwa inaishaga watu 5,000, unakumbuka ile? Ile automatic ukifollow wale marafiki mwisho 5,000. Huyu ndo akaiseti. Hey, sasa hivi na followers sijui 60,000. Sifanyi mimi nachojua nikipost Insta inaenda na Facebook. Lakini msiku niamue sasa ni, kama ninavyodili na Insta ni dili na Facebook. Sasa hizi nitakuwa wapi? Matole atanifikia?
Kwa mbali.
Umeelewa? Ni nini investment? Matole Facebook ameinvest. Yanga imeamua kuinvest kuanzia kwenye leadership. Wakati uongozi wa Yanga usinataka, kwa nini nafanya vizuri na yale matokeo ya jana na reflect nini? Wakati Yanga wanaingia kwenye madaraka haya, GSM wanakuja, timu ilikuwa imeshikwa na kina waziri mwenye dhamana ya madini, rafiki yangu Anthony Peter Mavunde, ambaye wakati ule alikuwa mbunge wa Dodoma.
Ndio.
Yes. Kaka Alikuwa amejitoa kuisaidia Yanga. GSM wanakuja wakauliza, ili tuweze kuwekeza tunatakiwa tufanye nini? Cha kwanza lazima uwe na good governance, utawala bora. Utawala bora, eh? Okay. Nani tuliye naye kwenye saiko yetu ambaye anaweza akatufanyia kazi ya kusimamia hela tunayo invest? Okay, dogo ambaye yuko smart kwa sasa kwenye mpira tuliye naye kwenye investment ni nani? Engineer Hersi Said ambaye ni mhandisi Hersi Ali nani? Said. Wakampeleka kozi, kama mnakumbuka alikuwa anaendaga kozi, kaenda Uhispania sijui Sevilla kule kuchukua nondo yale, yani kupata zile data, unaendeshaje, mifumo ikoje, ili uweze kuishika digital, uweze kusajili vizuri, wachezaji unawaachaje. Kwanza ana kauli yake nzuri moja, anakwambia a good dancer knows how or when to leave the stage. Na ndio maana unaona wengi waliumizwa, kwa nini Aucho kaachwa? Wote Aucho mpaka ashindwe kucheza afukuzwe. Si mngesema amedhalilishwa? Na kuuliza swali moja. Jonas Gerard Mkude kaondoka vizuri Simba? John Raphael Bocco kaondoka vizuri Simba? Aishi Salum Manula kaondoka vizuri Simba? Sasa hizo ndo hazitakiwi. Wale marejendi ujue, umeelewa eh? Simba ya mafanikio yenye prime. Jonas Gerard Mkude ndani, John Raphael Bocco ndani, Aishi Salum nini Manula nini ndani. Na hawa ni cream ya Simba yenye mafanikio ya Patrick Aussems kwenda kwa Steven na wengineo upo, lakini hawajaachika vizuri. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kweli wameachika vizuri?
Hapana.
Hapana. John walisema amechoka, amestaafishwa, hajaenda JKT akawa anafunga.
Alifunga.
Jonas Gerard Mkude hajakuja Yanga.
Kaenda Yanga Africa.
Aisha Daki Azam.
Amekipiga vizuri Mapinduzi.
Simba wana kipa. Wewe si kipa wanatungua hivyo. Unamwacha Aishi, Aisha anatupeleka AFCON dhidi ya Guinea ya Kamara. Kweli sio kweli?
Kabisa.
Kamara huku, Aishi Salum Manula huku. Sio kweli? Si ndio? Tunafuzu AFCON na Guinea hapa Benjamin. Kamara yuko huku, Manula yupo huku. Hatujafuzu AFCON Taifa Stars? Yes. Kwa hiyo, yani kuna jinsi ambavyo unatakiwa ujue jinsi ya kuachana na hawa nyota. Muda sahihi, zote hizo ni elimu alizipata. Akaandaa timu yake ya branding, ya digital, kitengo cha habari, akaleta watu ambao anaweza kufanya nao kazi professional. Sawa, analeta watu professional. Akaajiri wachezaji, akaangalia jinsi ambavyo unaweza kutengeneza project ya muda mfupi na project ya muda mrefu. Kina Khalid Aucho, project ya muda mfupi. Bangala project ya muda mfupi. Juma Shabani, wale walishajichokeaga huko kina Ngoma muda mrefu. Kina Tonombe Mukoko wale. Wale walishafanyaga kazi zishaisha. Upo baba?
Nipo.
Kwa projects za muda mrefu ndo hawa kina Dickson. Wewe Dickson anastaafu lini?
Bado ana muda kiwanjani.
Mbichi, sema mbichi.
Mbichi.
Sema mbichi.
Mbichi.
Yes. Haya, niambie kwako wewe Baka anaacha lini kucheza?
Nikimkadiria nampa miaka 4 kama sio 5.
You see? Ukijumlisha na hii minne alionayo Yanga Tosha kabisa huo muda.
anakuwa na 8.
Kabisa. Hapo makombe yako 6 7 ya ligi, robo finali zako klabu bingwa 4, finali yako moja ya kombe la shirikisho, aka wa ule. Umeelewa vizuri eh? Kitegemeo timu ya taifa, nyota bora wa Taifa Stars kwenye AFCON, Yanga hii iliyomtoa Mapinduzi hapa. Project. Wapo kina Casemiro pale. Si unajua kutoka Zanzibar. Zile ni project za muda mrefu. Andambwile, kuna mtu alitarajia huyo huyo Folz aliyefeli. Kuna mtu alitarajia Andambwile mwaka huu angepewa mkataba wa miaka 2 na Yanga.
Hakuna.
Wake mwaka jana alikutumika mwaka mzima. Mwaka huu akapewa miaka 2 na Folz akamtumia kikosi cha kwanza. Kweli sio kweli?
Kabisa.
Ni project ya muda mrefu sio muda mrefu?
Ya muda mrefu.
Mzize ni wa leo yule. Bilioni 1.5 wamekataa na bilioni 2 huko. Nowadays tunazungumza hapa, he is the highest paid player wa Dar es Salaam Young Africa. Mzize anachoka lini? Ila Pacome ni mpango wa muda mfupi. Age. Unajua pale una miaka yako miwili mitatu fresh. Akikupa nipe. Ikikataa fresh. Ndo wanakuja hawa kina Okelo sasa. Yule Okelo wewe wa leo. Hao kina Emmanuel wameletwa, kina Edmund, zote zile ni future. Wanakomaa pale miaka miwili mmoja na nusu. Kumbuka Faridi yupo tu. Yupo.
Tu pale. Faridi wala hana hata pressure mtoto wa watu. So ili uweze kuwa na timu ambayo ina mwendelezo wa kushinda, iwe na timu ambayo inaweza ikafeli ikarekebisha kwa wakati, lazima uiandae. Na maandalizi ni investment. Investment haifanywi tu kwa kuishi kwa mazoea, kwamba mimi namfahamu Omar Rashid Bula, excuse me, namfahamu Abisai Steven Jr., namfahamu George David Kampista, namfahamu Ibrahim Kasuga na Ibrahim Vani Msumi. Oya wanangu, nimekula dili hapa Coastal Union, njoeni. Nafahamiana na Kasuga, lakini mtaalamu wa uvumilivu kwenda kunichukulia content ni Matole. Kwa nitaenda na nani? Na Matole. Ila mwanangu ni nani? Kasuga. Nahitaji quality ya picha. Abisai anaweza kupiga picha ikawa quality. Lini? Yeye mwenyewe kujipiga picha na simu hawezi. Yeye anajua kuchambua. Nahitaji picha quality. Kwa nini simweke huyo hapo huyo? Sports Point. Umeelewa vizuri lakini nachokiongelea hapa. Yaani jua kuweka watu sahihi kwenye maeneo sahihi, wakati sahihi, muda muafaka. Ndicho Yanga wanachokifanya. Yaani leo hii Dube asipofunga mechi tatu, Mzize mechi ijayo anacheza na Depu, utamkumbuka wewe Dube, wewe hapo wewe.
Ndio. Tasaulika.
Wewe jana umemkumbuka Mzize wewe?
Sijakumbuka hata kidogo.
Ekua
Nilikuwa nataka nione majina mapya.
Edmund ulimkumbuka jana?
Hapana.
Emmanuel.
Hapana.
Nani anamkumbuka Mayele? Nani anamkumbuka Mayele hapa? Nani anamzungumzia Aziz Ki? Kuna story ya Aziz Ki. Hivi Aziz Ki tumesahau Aziz Ki. Halidi. Yule Duke Abuya, Duke Abuya, Duke Abuya afaa shughuli zote zinazohusiana na binadamu. Afaa shughuli zote hadi kilimo. Kwanza namkosea sana yule Mkenya. Duke Abuya kwanza alifikaje pale kwenda kufunga pale? I'm just asking myself. Kwa sababu jana akacheza namba 8. Si ndio? Alafu Damaro akawa 6.
Sita, ndio.
Kwa hiyo si namba 6 yule Duke au?
Anaweza kunyumbulika maeneo yote.
So mnyumbuliko, mshughulikaji. Ila mimi sijui. I wish all the best waliopo kwenye timu ya uongozi wa Hersi. Tunaweza tukabishana bishana kwa sababu tu tunafahamu tuna hizi pande mbili za hizi timu. Lakini Hersi anajitahidi kuweka watu sahihi maeneo sahihi. Tuwe wa kweli, wanafanya kazi kweli kweli watu wake. Yao Kouassi Attohoula amerejea.
Ndio.
Hivi jana alikuwepo Israel Mwenda?
Hapana.
Say. Tunaweza tukasema Engineer Hersi ni kiongozi bora katika miaka hii 10 iliyopita Tanzania wa mpira. Iliyopita na ijayo.
Iliyopita na inayoendelea kuja hivi.
Wewe vipi? Kiongozi bora kwa miaka 10 hii iliyopita, tukianzia labda 2020 mpaka leo 2026, miaka 6.
Miaka 6.
Unampa mwendelezo wa kuendelea kuwa bora wewe?
Kwa jinsi ambavyo namuona na consistency, nitampa ubora.
Sasa ukishakuwa kiongozi bora, maana yake lazima uwe na taasisi bora. Na uongozi una reflect tabia yako, mienendo yako, ufanisi wako, shughuli zako. Inawezekana na mapungufu 70% ila yatafunikwa na mafanikio anayoyapata. Watu ya kusimamia kitu au watu, jitahidi sana uwaridhishe na kufanya vyema kwa wale watu, ili wala upate baraka zao wale watu. Mimi binafsi I wish him all the best katika kuisimamia Yanga Afrika, kwa sababu Yanga inavyoendelea kuwa kubwa, maana yake na Tanzania inakuwa Kubwa. Naishia hapa.
Sawa, Justine Kessy, tuangalie kwa uchache tu upande wa Simba Sports Club wanaendelea kusajili mpaka hivi sasa, lakini kuna wachezaji pia wanaotoka. Faida ya wanaoingia, hasara na ya wanaotoka, wewe unaitazamaje?
Kwa sasa hivi kwa mfano aliyeongezeka ni hao wachezaji wawili kutoka Afrika Magharibi. Guaye na jana ameongezeka Toure. Ni wachezaji ambao usiku jana nimefanya utundu wangu kuwaangalia. Wazuri. Wachezaji kuwapata wazuri wengi tunawapata.
Ndio.
Kudeliver ndo inakuwaga mtihani. Na kwenye kusajili kuna mambo haya
mawili.
Unaweza ukasajili mchezaji mzuri akaja kwenye timu bora lakini akashindwa kumatch na wenzie.
Ndio.
Unaweza ukasajili mchezaji mzuri akaja kwenye timu bora yenye mafanikio lakini mipango au mbinu za mwalimu zisiwe zina match.
Ndio.
Unaweza kusajili mchezaji wa kawaida akaja kwenye nyota ambao wa kawaida alafu akaperform na akawa nyota kutokana na wale wenzie. Na natoaga mfano huu kwa ajili ya kujifunza. Kuna mtu alimtarajia Mayele Tanzania wakati anakuja. Mayele aliimbwa?
Hapana.
No way. Tuliamini urejeo wa Makambo, Yanga amerejea Makambo wao.
Ndio.
Na Mayele akadeliver Makambo tukasa. Kuna mtu anamzungumzia Makambo leo hii? No way. Kwa hivi kuna mtu aliimbwa kama Budo, Joshua Mutale, SGR. Ile kwa nini alipewa neno SGR? Ni kasi. Nimewahi kukwambia hii kwamba hakuna mchezaji wa kigeni
Ndio. Wa kigeni
kwa msimu wa kwanza kiungo mshambuliaji kufunga na kuassist contribution ya idadi kubwa ya namba kama ya Jean Charles Ahoua. Tangu dunia kuumbwa, kiungo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania kutoa zile namba. Emmanuel Okwi na ubora wake hakufikia namba za Jean Charles Ahoua kwa msimu wa kwanza.
Ndio.
Emmanuel Okwi kwa ubora wake aliokuja kuonyesha Tanzania, tumemuona Jose Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, namba zile za Jean Charles Ahoua kwa msimu wa kwanza, kiungo mshambuliaji asiyeimbwa kuzitoa Jean Charles Ahoua wa kwanza. Pacome na Azizi misimu ya kwanza hawajazitoa zile namba. Kwa umenielewa eh? Kwenye sajili zipo hivyo. Kwa unaweza ukatarajia na isiwe, na inaweza usitarajie na ikatokea. Kwa kwangu mimi naamini ukishasajili manake umeona potential ya huyo mchezaji.
Ndio.
Mwalimu anatakiwa sasa ni kazi kwake kuhakikisha hichi ambacho kimeonekana na timu na mimi na mahitaji yangu nahitaji watu wa design hii, nijue jinsi gani ya kuunganisha na wenzake ili waweze kudeliver kuweza kutoa kile ambacho sisi tunakitaraji. Yes.
Na kwa wanaotoka kwa upande wa Simba Mukwala, Jean Charles Ahoua.
Kama nani? Wewe ungebaki naye yule. Wa nini? Kupiga sarakasi?
Ni wakati sahihi kuondoka.
Kasajiliwa kwa sababu gani?
Sababu ya Simba ipate mafanikio.
Ipi? Yapi aliyoyaleta?
Lakini walikuwa na kauli ya kusema wanajenga timu.
Wewe yule wa kujenga yule umri ule. Unapoleta mtu kama unasajili mchezaji kama mwalimu, umri wake mimi namvumilia. Umri wake nauvumilia.
Ndio.
Elia Mpanzu Kibisawala mimi simvumilii.
Kwa nini?
Umri wake sio sawa na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua mimi namvumilia. Umri wake ni mdogo.
Ndio.
Au ndio kusema kwamba tunaweza tukamvumilia Steven Mukwala afu tumwachie Jean Charles Ahoua. Wewe ungeweza kufanya hivyo?
Hapana.
Yes. Ndio maana unaona Hersi kamwachia Aucho kabakia na Andambwile. Wewe ungeweza?
Ni ngumu.
Kuna mtu yoyote Tanzania angeweza kumwachia Aucho? Na kuuliza wewe yupo? Ndio hiyo elimu sasa. Weka watu sahihi, maeneo sahihi kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi kwenye mpira wa leo. Football is science, sio story. Football is sio story tena.
Science.